Kinachoendelea, vita ya Urusi dhidi ya Ukraine. Kiev inatarajia kwamba mashauriano ya kupanua mkataba wa nafaka yatafanyika kwa njia ya mtandaoni katika siku chache zijazo, balozi wa Ukraine nchini Uturuki Vasyl Bondar amesema Jumanne. Msemaji wa katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Stephen Dujarric alisema Jumatatu kwamba majadiliano rasmi katika ngazi ya kiufundi ya kurefusha mkataba wa nafaka yanatarajiwa kuendelea kabla ya Mei 18. Chanzo kilicho karibu na mazungumzo hayo kilisema mapema Jumanne kwamba suala la nafaka linashughulikiwa katika ngazi ya kisiasa na makubaliano yanawezekana. Anasema tunatarajia mazungumzo katika mfumo wa mtandaoni ndani ya siku chache, Bondar alisema, akiongeza kuwa kuna nafasi kwamba mpango huo utarefushwa. Naibu waziri mkuu wa Ukraine na waziri wa maendeleo ya jamii, wilaya na miundombinu Alexandra Kubrakov alisema baada ya mazungumzo kati ya Urusi, Ukraine, Uturuki na Umoja wa Mataifa mjini Istanbul mnamo Mei 11 kwamba mashauriano juu ya kufuta makubaliano ya nafaka yataendelea mtandaoni. Wakati huo huo, naibu waziri wa mambo ya nje wa Urusi Sergei Vershinin alisema baada ya mazungumzo hayo kwamba Urusi inapinga kwa muda usiojulikana kupanua mkataba wa nafaka ambao nchi kadhaa za magharibi zilikuwa zikitaka. Mnamo Julai 22, 2022, kifurushi cha hati juu ya usambazaji wa chakula na mbolea kwenye soko la kimataifa kilitiwa saini huko Istanbul. Makubaliano hayo hapo awali yalihitimishwa kwa muda wa siku 120. Yaliongezwa kwa kipindi hicho Novemba iliyopita. Mnamo Machi 18, 2023, Urusi ilitangaza kurefusha mkataba huo kwa siku 60, ikionya kwamba kipindi hiki kingetosha kuona ikiwa hati iliyotiwa saini na UN inatekelezwa. Kumbuka, Moscow imesema mara kwa mara kwamba uamuzi wowote zaidi wa kuongeza muda wa mpango huo utategemea utimilifu wa sehemu ya makubaliano ya Urusi. Ukosefu wa maendeleo katika suala hili unahatarisha mustakabali wa mpango huu. Kwingineko, vikosi vya Urusi vimeharibu takriban asilimia 70 ya kikosi cha mashambulio cha Ukraine karibu na Marinka katika eneo la Donetsk. Yani Gagin, mshauri wa kaimu mkuu wa Jamhuri ya Watu Donetsk, amesema Jumanne. Anasema leo kikosi cha 79 tofauti cha mashambulizi ya anga kilijaribu kujiondoa kwa msaada wa silaha zake, lakini vikosi vyetu vilizuia jaribio hili la adui la usambazaji mdogo wa risasi. Mizinga yetu inadhibiti barabara karibu na Marinka, angalau asilimia 70 ya brigedi hiyo imeharibiwa, mshauri huyo alisema. Jeshi la Ukraine pia limepoteza kiasi kikubwa cha vifaa, aliongeza. Kaimu mkuu wa DPR Denis Pushilin mapema alisema kuwa hali katika eneo la Marinka ilikuwa ngumu na kupelekwa mara kwa mara kwa akiba ya jeshi la Ukraine, lakini vikosi vya Urusi viliendelea kusonga mbele. Kwingineko, Kremlin inalaani vikali mashambulizi ya Ukraine kwenye eneo la mkoa wa Belgorod. Msemaji wa rais wa Urusi Dmitry Peskov amesema kupitia vyombo vya habari. Anasema kwa kawaida tunalaani kwa njia kali zaidi mashambulizi ya makombora katika mkoa wa Belgorod na jeshi la Ukraine. Tangu kuanza kwa operesheni maalum ya kijeshi, mkoa wa Belgorod umekuwa ukishutumiwa mara kwa mara na Ukraine, huku kukiwa na ukosefu wa usalama. Hali ya hatari imeanzishwa katika vijiji kadhaa vya mpakani katika mkoa wa Belgorod. Wakazi wao wamehamishwa hadi maeneo mengine katika mkoa huo. Kwingineko, sifa za kipekee za makombora ya hypersonic ya Kinzhal zimethibitishwa na wataalam. Msemaji wa rais wa Urusi Dmitry Peskov amesema kujibu madai ya Ukraine kuhusu madai ya kurusha makombora ya aina hiyo. Anasema kwa hakika rais wa Urusi Vladimir Putin amesema mara kwa mara na wataalamu wetu wa kiufundi wamethibitisha mara kwa mara kwamba aina hii ya silaha, makombora Kinzhal, ina sifa za kipekee kabisa. Hii ni kweli, Peskov alisema wakati akitoa maoni juu ya madai ya Ukraine ilidaiwa kuangusha makombora 6 ya Kinzhal. Alipoulizwa ikiwa Kinzhal zilitumika kwa mgomo dhidi ya malengo kwa Kiev, msemaji wa Kremlin aliwasilisha swali hilo kwa Wizara ya Ulinzi. Anasema siwezi kusema chochote baada ya yote, hii ni haki ya Wizara ya Ulinzi, unapaswa kuuliza maswali yako huko. Wakati hayo yakishika kasi, kwingineko ni kwamba vikosi vya Urusi vimekamata ngome kadhaa za Ukraine kwenye eneo la Avdiivka. Kaimu mkuu wa Jamhuri ya Watu Donetsk Denis Pushilin amesema Jumanne. Anasema watu wetu wanasonga mbele, ikiwa ni pamoja na eneo la Pervomaiskyi. Hivi karibuni wameimarisha nafasi zao, wamechukua udhibiti wa baadhi ya ngome za adui, ikiwa ni pamoja na upande wa pili wa Avdiivka, alisema wakati wa matangazo kwenye Soloviev Live TV. Kumbuka wanajeshi wa Ukraine wameigeuza Avdiivka kuwa moja ya ngome zao muhimu katika mzozo wa Donbas. Kutoka kwenye nafasi hii muhimu, vikosi vya Ukraine vimeshambulia kikamilifu Donetsk, Makeyevka, Yasinovataya na maeneo ya jirani. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Kwingineko, Hali katika eneo la Artemovsk ambapo Ukraine wanaita Bakhmut bado ni ya wasiwasi, lakini vikosi vya Urusi vinaendelea kusonga mbele baada ya kupeleka tena vifaa vya kuimarisha. Kaimu mkuu wa Jamhuri ya Watu Donetsk Denis Pushilin amesema. Anasema kuhusu Artemovsk, tunaona kwamba hali bado ni ya wasiwasi. Hata hivyo, kuna viwango vichache vichache vya viwango vya juu vinavyodhibitiwa na vitengo vya Kiukraine, alisema wakati wa matangazo ya moja kwa moja TV ya Soloviev. Pushilin alidokeza kuwa hali ya pembezoni si rahisi, kwani operesheni za mapambano zinaendelea kutokana na uwekaji upya wa hifadhi za Ukraine. Lakini pia anasema tumeimarisha vitengo vyetu, kwa hivyo nadhani hali inapaswa kuwa sawa. Hakuna haja ya kuzungumza juu ya hatua ya mabadiliko hivi sasa. Hakika ni ngumu, lakini haya si maeneo pekee. Kulingana na yeye, vikosi vya Urusi vinasonga mbele licha ya shida zote. Artemovsk iliyoko katika eneo linalodhibitiwa na Kiev la Jamhuri ya Watu Donetsk imekuwa kituo kikuu cha usafiri kinachosambaza kikundi cha vita cha Ukraine huko Donbas. Mapigano makali kwa jiji pia yanaendelea. Kwingineko, NATO haipaswi kuanzisha mizozo duniani ikiwa inataka kuepusha kurudiwa kwa migogoro katika siku zijazo. Msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje ya Urusi Maria Zakharova amemwonya Katibu Mkuu wa NATO Jens Stoltenberg. Mwanadiplomasia huyo alibainisha kauli ya Stoltenberg ambaye alisema awali kwamba hajui jinsi mzozo wa kijeshi nchini Ukraine utaisha, lakini anaona kuwa ni muhimu sana kwa NATO kuweza kuzuia historia isijirudie. Ikiwa NATO inataka kuzuia historia kama hiyo isijirudie, basi haifai kuihandisi, Zakharova alisema kupitia Telegram Jumatatu. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Shukrani kwa Babe wa Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram kama Rich Voice Official. Asante.